Tumeanza kuweka vibao vinavyoonyesha majina ya mitaa. Zoezi hili litakuwa endelevu kwa wilaya nzima. Barabara zetu zote zitawekewa vibao vya utambulisho, na sasa hatutarajii watu kupotea mtaa, kwa sababu mitaa yote itakuwa na majina ambayo kimsingi majina haya yamepatikana kutoka kwenu nyie wenyewe. Nyie ndio mliopendekeza majina haya. Kwa hiyo ninaamini yatakuwa na tija, kwa maana hakuna mtu yeyote atakayepotea kwa sababu ni majina ambayo tunayafahamu. Zoezi hili ni zoezi muhimu sana, ni zoezi la kitaifa ambalo lina malengo makubwa, na mimi nasema ni kama tumechelewa, tulipaswa kuwa na vibao vya namna hii siku nyingi sana. Kama mnavyoweza kuona, vibao hivi vinatengenezwa kwa gharama. Tunafahamu kuna biashara inayoendelea ya vyuma chakavu. Mimi niwaombe sana wananchi, vibao hivi ni kwa manufaa ya wananchi wote. Kuna wananchi wachache wa binafsi ambao wao wanaangalia faida yao, watataka kung'oa vibao hivi kwenda kuuza kwenye vyuma chakavu. Niwaombe sana, hasa wale wanaonunua vyuma chakavu, ukinunua kibao cha namna hii umekaribisha umaskini, maana yake utalipa vibao vyote ambavyo vimewahi kupotea. Niwaombe sana tuhimizane, lakini zaidi tuvitunze na wote tuwe walinzi, maana yake faida ni ya kwetu sote. Barabara hii ni miongoni tu mwa barabara chache ambazo leo tunaanza kuzindua, lakini barabara zote 2400 za Chunya zitakuwa na vibao vyenye utambulisho. Kwa hiyo ndugu wananchi, niwaombe sana kwa jambo hili kwamba vibao hivi tuvitunze, lakini sambamba na uwekaji wa vibao vya anwani za mabarabara yetu, tutakuwa na vibao vinavyotambulisha namba za nyumba. Mfano mojawapo ni kama hiki. Vibao hivi vitawekwa kila nyumba iliyoko Chunya. Hawajapita kutambua nyumba yako, ni vizuri ukatuambia mapema, lakini ninaamini zoezi la kutambua nyumba limeenda vizuri, na kila mwenye nyumba ni lazima atakuwa na kibao hiki kinachotambulisha namba ya nyumba yake. Na hii ni mwendelezo ule ule wa anwani. Hakuna mtu atakayekuwa anapotea tukijua nyumba yako ni namba 1000, ni namba 100. Hatakuwa na muda mrefu wa kuuliza, atapata namba za nyumba mpaka atafika sehemu husika.